Karibu katika PM Sports News hii leo. Serikali yazitaka Simba na Yanga kujipanga vyema katika mechi zao za robo fainali ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ya wasichana ya Fountain Gate yaanza kwa kishindo michuano ya shule za Afrika huko Durban, Afrika Kusini, na Joel Embiid anukia kutoa tuzo ya MVP katika ligi ya NBA kule Marekani. Karibu katika PM Sports News, mtazamaji wa PMTV. Mimi naitwa Juma Idi na tunaanza na taarifa zetu za hapa nyumbani. Taarifa kwanza ni kule bungeni ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezipongeza Simba na Yanga kwa kuingia robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Akiwasilisha katika hotuba ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu huko bungeni hii leo, Mheshimiwa Majaliwa amesema kwamba hadi sasa vilabu hivyo vimenufaika na mamilioni ya Mama Samia, ambapo Simba imejikusanyia kiasi cha milioni 50 huku Yanga ikifuata kwa ukaribu wakijikusanyia milioni 45. Waziri Mkuu pia amezitaka Simba na Yanga kujipanga na kufanya vyema zaidi katika hatua za mbele za mashindano hayo ya vilabu barani Afrika. Na hivi sasa ninavyozungumza na wewe ama unayetazama PM Sports News, macho na masikio ya watu wote yapo kule Cairo, Misri, katika draw ambayo inapangwa usiku huu kwa ajili ya robo fainali ya michuano ya ligi mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ambapo wawakilishi hao wa Tanzania Simba wakiangukia katika kombe la klabu bingwa na Yanga wapo katika kombe la shirikisho, wote wakisubiri nini hatima yao katika robo fainali. Viongozi wa vilabu hivyo washakwenda kule kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na timu zitakazopangiwa, na tuombe tu kuwepo na urahisi huo wa kusonga mbele katika kuelekea nusu fainali kwa timu zote mbili. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie kwa wawakilishi wengine wa Tanzania, timu ya vijana wadogo kabisa ya shule ambayo ni timu ya wasichana ya Fountain Gate imeanza vyema kwa kishindo katika mashindano ya shule za Afrika, mashindano ambayo yanaitwa CAF African Schools Championship, baada ya kuipiga kwa kizito ama kipigo kizito timu ya wasichana ya Edendale Technical School ya KwaZulu Natal kule Afrika Kusini kwa bao 7-1 katika mji wa Durban huko Afrika Kusini hii leo. Winfrida Hubert alifunga mabao matano katika mabao hayo saba, huku mabao mengine akifungwa na Mary Siani pamoja na Munira Simba katika mchezo huo wa kundi A la michuano hiyo ya vijana ya Afrika, ambapo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA pamoja na rais wa TFF Wallace Karia walishuhudia vijana hao wakitoa kimasomaso Tanzania kwa ushindi huo mnono kabisa wa bao 7-1. Fountain Gate ilipata tiketi hiyo ya mashindano ya shule za Afrika baada ya kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, wakienda sasa kama wawakilishi wa Afrika Mashariki na Kati. Mashindano hayo yanafanyika mpaka siku ya Jumamosi yakianza Jumatano hii, na bingwa ataondoka na kitita cha dola 300,000 za Marekani sawa na zaidi ya milioni 700 za Kitanzania, huku mshindi wa pili akiondoka na dola 200,000 za Kimarekani sawa na zaidi ya shilingi milioni 400, na mshindi wa tatu ataondoka na dola 150,000 ambazo ni sana zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania. Si haba kama Fountain Gate watachukua nafasi ya kwanza ama ya pili ama wakimaliza nafasi ya tatu, si haba milioni 300 hizo, lakini tunahitaji tupate hizo milioni 700 za bingwa wa kwanza. Fountain Gate wanaweza, kama bao saba zimefungwa leo, basi uwezo wa kufika fainali upo. Tuelekee sasa kimataifa ambapo Romelu Lukaku alidhalilishwa kwa ubaguzi wa rangi na mashabiki wa Juventus baada ya kuifungia Inter Milan kwa penalti katika dakika za lala salama kabla ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu katika sare ya bao 1-1 katika michuano ya Coppa Italia. Lukaku alionyeshwa kadi ya pili ya njano kwa kushangilia mbele ya mashabiki wa nyumbani wa Juve baada ya mkwaju wake wa penalti kuweza kuingia nyavuni katika dakika 95. Michael Yormark, rais wa wawakilishi wa Lukaku wa Roc Nation Sports International, amesema unyanyasaji huo ni zaidi ya kudharauliwa, lakini Juventus wamesema watashirikiana na polisi kuweza kuwabaini mashabiki ambao walihusika kuweza kuonyesha vitendo vya ubaguzi wa rangi kwa mchezaji wa kimataifa wa Ubelgiji Romelu Lukaku. Twende katika taarifa nyingine. Mchezaji wa klabu ya Fulham Aleksandar Mitrovic amefungiwa michezo 8 na tume huru baada ya kumsukuma mwamuzi Chris Kavanagh katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Manchester United.
Mshambulizi huyo wa kimataifa wa Serbia alipewa adhabu ya kufungiwa mechi tatu kwa kosa la kutolewa kwa kadi nyekundu, lakini pia mechi tatu zingine kwa unyanyasaji na nyingine mbili kwa lugha isiyofaa, matusi pamoja na vitisho. Pia amepigwa faini ya paundi 75,000. Meneja wa Fulham Marco Silva atatumikia adhabu ya kutoka nje, ya kukaa nje katika benchi la ufundi kwa mechi mbili baada ya kutolewa pia uwanjani katika mechi hiyo akipewa kadi nyekundu, mwalimu huyo wa Fulham. Tugeukie katika taarifa nyingine hapo hapo nchini England ambapo klabu ya Nottingham Forest wamesema kwamba mwalimu wao Steve Cooper atasalia katika klabu hiyo, lakini matokeo na uchezaji lazima yaboreshwe mara moja. Hayo ni maagizo kutoka kwa rais wa timu hiyo ambaye ni mmiliki wa timu hiyo Evangelos Marinakis. Amesema kwamba lazima klabu hiyo iungane ili kuweza kujinusuru. Forest ilichapa bao 2-1 na Leeds United siku ya Jumanne, iko katika nafasi ya 17 katika ligi ya Premier juu ya eneo la kushushwa daraja ikiwa na tofauti ya mabao katika nafasi ya 17, lakini Forest hawajashinda katika mechi 8 mpaka hivi sasa, hii ikiwa ni rekodi kubwa zaidi katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Na tuhitimishe katika ligi ya kikapu, ligi pendwa kabisa ya mchezo wa mpira wa kikapu kule nchini Marekani, ambapo Joel Embiid alifunga alama 52 na kuongeza zingine rebound 13, assist 6 ama mipira msaada pamoja na block mipira kuzuia miwili, wakati Philadelphia 76ers wakichapa Boston Celtics kwa vikapu 103 kwa 101. Huo ulikuwa ni mchezo wake wa tano wa pointi 50 katika maisha ya uchezaji wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 Joel Embiid. Zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya msimu wa kawaida kumalizika, kocha wa Philadelphia Doc Rivers anahisi kwamba Embiid ndiye mchezaji ambaye atagombea ile tuzo ya MVP ya mchezaji bora wa msimu kule Marekani katika NBA, ambapo anakuwa ni mchezaji wa thamani, akisema Embiid anastahili kuwa MVP wa mwaka 2023, tuzo ambazo zishai kuchukuliwa na kina Steph Curry, lakini pia mtu kama LeBron James wakitawazwa kwa kipindi cha nyuma kuchukua hiyo tuzo. Sasa ni zamu ya Embiid, tutangoja tuone baada ya michezo hii ya NBA kuweza kukamilika katika msimu hapa 2023. Kama kawaida, kabla kuondoka katika viwanja hivi vya michezo ndani ya PM Sports News, tuangalie video yetu ya leo, na hii hapa inaitwa mtoe nje huyo, yani mtoe nje katika vibanda umiza uwanjani, ile michezo ya chandimu, hata taifa mle kuna watu wanakuambia mtoe nje, yani kama beki anakimbizana na forward, watu wanakuambia malizana naye, yani mtoe nje. Ndio mtu hapa kafanyiwa, katolewa nje. Yes, namna hiyo, mtoe nje. Kuna mshikaji wangu mmoja kwa shabiki wa Liverpool. Liverpool ikicheza, Steven Gerrard ni, unajua Steven Gerrard ni kiungo mkabaji. Sasa ukuta sasa ndo tunacheza na Man U. Sasa wakati ndo labda Rooney anakwenda katika lango la Liverpool, alafu Gerrard yupo karibu yake sasa anajaribu kumzuia. So jamaa ndo akamwambia Gerrard mtoe nje huyo, mtoe nje, ni kwa maana kwamba amsukume ende hata nje. Kwa hiyo ndo katika njia za kuzuia. Video yetu pia ikionyesha hivyo. Basi hakuna la ziada katika PM Sports News, na kubwa zaidi endelea kufuatilia vipindi vyetu vya burudani pamoja na michezo hapa hapa katika PMTV Tanzania, na tembelea pia katika mitandao yetu ya kijamii Twitter, TikTok pamoja na Instagram kwa jina la PMTV TZ. Mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako, na sign out. Bye bye.